Nyuma yangu hapa ni kigango cha kanisa Katoliki cha Gendabi hapa Hanang mkoani Manyara. Kanisa hili ni miongoni mwa nyumba ambazo zinahesabika kwamba zimenusurika kutokana na mafuriko haya yaliyotokea siku ya Desemba 3 mwaka 2023. Tumefika hapa na kuzungumza na wenyeji wa eneo hili, ikiwemo pia mwenyekiti wa kigango hichi ambaye anatueleza namna gani alivyopata taarifa juu ya mafuriko haya na kuhusiana na kunusurika kwa kanisa hili. Mimi ni Profit Manga ambaye pia unaweza kuweka komenti yako hapo chini kistaarabu.
Kwa majina naitwa Francis Marco, ni mwenyekiti wa kigango hiki cha Gendabi. Kigango cha Gendabi limetugusa sana kwa namna moja ama nyingine. Yani tunamwomba tu Mungu atuepushe na haya majanga. Kama mnavyoona sasa hivi wenzetu bado wengine hawajapatikana na waliopatikana ni wachache, wanasema bado wengine.
Labda ziko ndugu wa jamaa wa kwako wa karibu ambao wamekugusa pia kwenye nani?
Ndugu wa jamaa, ndugu zangu wa karibu ni marafiki zangu tu ambao wamefiwa, majirani zetu wa kanisa.
Ambao wamefiwa na Tunajaribu kuona tope limeletwa hapa kiasi gani. Namna gani nyinyi mlikuwa mna hofu kama kanisa labda lingeguswa nyinyi kama watoto?
Au tope kukwama pale, alafu hapa ni kanisani.
Ndio.
Hofu bado ipo, tunahofia kwamba kama hii hali itaendelea na ili jengo kweli hali yake sio nzuri kwa ujumla.
Mhm. Mm.
Na mpango wenu kwenye jengo ni kumaliza mwaka huu?
Kwa sasa hivi hatujajua mpango. Jana baba paroko alikuja hapa akasema baada ya tukio hili tutakaa chini, tutaongea lini kinataka kufanyika.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hatujajua kwa ujumla kwamba watahamisha jengo au tutaendelea kusali hapa mwaka huu. Hili jengo hapa ni la miaka nyingi tangu mimi hata sijazaliwa, sio kwamba ilianzia juzi.
Mpaka kufika hapa.
Hii ni jengo jipya, wana waliongeza kanisa. Nasikia kwenye historia ilishakuwepo tangu 89, sijui ilishajengwa, sijui na miaka ngapi, hata mimi sijui kwa ujumla.
Lakini ni muda mrefu.
Na wakati unapata taarifa ulihisi pia kanisa limedhurika kwa upande wako wewe?
Hasa kipindi cha ilikuwa usiku au
Wakati nilipopigiwa simu ilikuwa kwenye muda wa saa 11.
Alfajiri.
Tulipigiwa simu kwamba maeneo ya pale Kijiweni, yani nyumba zote zimechukuliwa na mafuriko. Kukawa na mwalimu fulani anaishi hapa, nikampigia simu kwamba uko vipi, akaniambia kanisa kidogo tumenusurika, ila tope limekaribia tu. Baadaye mimi nikaja huko ndio nilivyoona.
Na ulikuta labda kanisa liko katika hali gani, labda maji yalikuwa yameingia ndani au pembezoni?
Kanisa niliona iko katika hali sio mbaya kwa jengo, lakini kwenye mazingira ya kanisa tope limefika. Niseme ni mpango wa Mungu tu, hata kwa wenzetu ambao wajirani, hata na sisi tulionusurika ni mpango wa Mungu.
Kufanyaje? Sasa kama nyewe waumini, baada ya lile tukio, ibada iliendelea siku hiyo au haikufanyika?
Ibada haikufanyika kwa sababu tulikuwa tunajitahidi kuokoa miili za watu kwenye tope. Hatukufanya ibada, tuliwasiliana na uongozi wetu wa parokia, wakasema kama ibada inawezekana kufanyika ifanyike. Kwa hiyo tukasema ibada kwa kweli leo haiwezekani, maana watu wote tuko kwenye eneo la la mafuriko, tunaokoa miili za watu.
Kwa siku mkaelekea kwenda kuokoa miili ya watu. Pole sana.
Kanisa kwa upande huu wa magharibi yaliingia kidogo kwenye, kulikuwa kuna geti pale, maji yakaingia na yakaleta nyumba za watu huko, yalisomba nyumba za watu kutoka kule.
Mhm.
Na huku linaonekana pia maji yanaonekana kama yamelikalika hivi au ni ya mvua ya kawaida?
Haya ni ya mvua ya kawaida tu, sio ya mafuriko.
Hapa nyuma yangu hapa mnavyoona ni matope yaliyotoka huko milimani. Nilisomba nyumba za watu kutoka pale juu ikasogeza hapa, ikaja kutua hapa, nyumba zikaja kutua hapa kutokana na kuzuiliwa na maji, alafu kulingana na jinsi Jinsi tope ilivyopungua nguvu. Kwa hiyo hapa ndio maana ikakwama hapa. Ingelikuwa na nguvu hata ingezoa hata kanisa. Hata pale juu kulikuwa kuna kanisa ililetwa nayo hapa na yuko hapa, zote bati ililetwa hapa.